Shukuru mara nyingine na Mungu wetu uishiye milele. Ni asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu, hii ni siku ambayo umeandaa kwa ajili yetu. Asante Mungu kwa ajili ya viongozi wetu ambao tumekuwa pamoja tangia tulipoanza kazi hii. Asante Mungu, tunapoanza ibada hii, tunapoanza katika hali hii Mungu ya kushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya viongozi wetu, gavana wetu na viongozi wengine ambao wameambatana pamoja. Tuko miguuni pako alasiri ya leo Mungu, na ngoja uwepo wako kwa pamoja nasi, utuongoze hadi tamati. Baada ya ibada Mungu tuweze kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na
Mgeni wetu, gavana wetu mtarajiwa Susan Kihika Kimani, wageni wote, mbunge rafiki wetu Bwana Daniel, mtarajiwa wetu MCA Kirui, Mugo wa Kaptembwo na wageni wote ambao mmekuja hapa kwetu siku ya leo na wananchi watukufu, hamjambo?
Hatujambo.
Mheshimiwa Susan, tunataka kukushukuru kwa sababu wewe ni kiongozi wa kwanza kukanyaga mahali pa Baruti. Hebu tumpigie makofi. Miaka 9 tulipoteza na iliungua kwa sababu wale waliomtangulia yeye walihesabu kwamba ilikuwa haki yao tuwape kura wafike kwa vyeo vya juu na wakatusahau. Lakini hivi kwamba wewe umekuja kukaa na sisi kusikiza malilio yetu na kutupa mwongozo maalum, tunasema ni asante. Pamoja na hayo, ningependa pia kumshukuru Bwana Kamau kwa sababu kwa maongeo tumesema, umesema utatembea na sisi katika safari hii. Ya pili ni Bwana Mugo wa Kaptembwo. Pia tuko na kijana marumaru anaitwa Bernard Kirui. Hao wageni, Mheshimiwa Gavana, umekuja hapa kwa ajili ama kwa courtesy ya Bwana Bernard Kirui.
Yes.
Ningependa kusema neno moja kuhusu huyu mtarajiwa wetu. Huyu ni jamaa alienda akaona masomo imekuwa ngumu, akaamua aende kazi ya kware. Aliposhika jembe na kijiko akaona haifai, akarudi kwa shule form 1. Wenzake ambao waliwawacha kule Kware walisema tumempa yeye wiki 2, atarudi tu kwa Kware. Hii pesa tumezoea. Wakangoja mwezi mmoja, arudi. Tamu ikaisha, form 1 ikaisha, akaendelea mpaka form 4. Yaani ni mtu ako na determination, ako na kusudi fulani. Hatutajuta kwamba tumemchagua kama MCA wetu. Mheshimiwa, tunataka kukaribisha na tuna shida moja mbili. Ninajua mengi tutatatua tutakapovuka mto. Jambo la kwanza, tunaomba barabara iunganisha city ya town na Pwani. Tuna hakika kabisa una uwezo, una vishawishi vya kutosha kuunganisha, si kilomita mingi. Ilikuwa tumeratibiwa kwamba tutapewa, lakini kwa ajili ya hila ambazo hazifai, jamaa mmoja akaona lami ikipita hapa, jamii yake in quotes hawatanunua mashamba, lakini kwako sasa tunajua yeye ni mkarimu, utaweka lami, mwenye kuuza shamba atauza, iwe barabara ni ya vumbi ama ya lami, atauza. Yule hauzi, hauzi. Ya pili, gavana wetu, tunaomba barabara ambazo ni za murram zipewe repair, iwekwe murram na drainage ifunguliwe, kwa sababu ikinyesha maji floods huwa inaharibu kila mahali. Vile vile, jambo lingine ni kwamba equipping and piping of boreholes. Tuko na boreholes, lakini wamama unakuta wanaenda kioski ya maji kwenda kubeba na mtungi, wamechoka migongo. Wapewe maji kwa milango yao. Ama kwa kanisa tuwe na social hall. Jambo lingine, kuna vijana wetu ambao wanapata Ajira kwa kucheza. Mara nyingine wanasumbuliwa na management ya mashule, wanafukuzwa, wangalipenda kucheza Sundays ama Saturdays, lakini shule haikubaliwi. Tungeomba kama wanaweza kupatiwa playground.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Leo ni furaha kabisa kwa sababu ya miaka yenye imepita hatujawahi ona kiongozi akikanyaga kwa hii Barut. Ama iko aje? Sisi tulisahaulika kabisa. Ndio maana leo tuko na furaha, tuko na mtarajia wetu MP Kamau, tuko na, hata sitasema mtarajiwa, tuko na gavana wetu, pia tuko na MCA wetu. Nitaongea kwa niaba ya wamama. Ukiona hata hapa kwa hii kiwanja yote majority ni nani? Si ni wamama? Ni wamama. Kwa hivyo sisi tunataka utukumbuke kwa sababu wewe ni mama, na ninajua mama akipika akiwa jikoni hawezi akakula kwanza kabla ya watoto wakule, na chakula hata ikibakia hawezi akaenda kutupa, anapea watoto. Kwa hivyo leo tuko na furaha sana kwa sababu ya wewe kukanyaga hapa na miguu yako, utukumbuke tukiwa wamama. Hapa kwa soko tunataka utuletee soko. Wamama wameumia na kuweka mboga wakienda kutafutia watoto huko mbali. Kwa hivyo tunahitaji hiyo lami ikuje mpaka huko center kwa Maiko. Pia tunashukuru Madam Susan Kihika kwa kukanyaga hapa. Pia tunashukuru Festus. Huyu Festus amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi hata ukiwa huko kwenye huko, sisi hatuna na shida. Festus ako hapa akituangalia.
Sasa nimeomba tu kitu kimoja, niongee mambo ya afya upande huu. Hapa tuna zahanati karibu nne, na haya zahanati kuna moja ya Barut ambaye wameomba upgrade kutoka kwa dispensary mpaka ikuwe health center ili kuwe referral kwa hizo zingine. Ya pili, kuna hapa Barut health center, ile Barut dispensary kuna maternity. Wameomba hiyo maternity iweze kufanya kazi. Imelala zaidi ya miaka 10 na tungeomba hiyo maternity ifanye kazi. Ya tatu, kuna wenye wanafanya kazi kwa hizi ma health centers wa kujitolea wanaitwa CSPs. Wameomba tafadhali, wakati wa serikali wako waangalie maslahi yao. Mimi sina mambo mengi.